Hauwezi kuwa mtu fulani mpaka umeitwa. Anayekuita ukamwitikia anakupa namna fulani ya maisha ulionayo. Kwa kila mtu maisha alionayo ni wito alioitika. Kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa kwanza kabisa.
Rumi sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Paulo mtumwa wa Kristo Yesu, aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri Injili ya Mungu.
Paulo akuwa mtume, aliitwa, alipoitika akawa mtume. Mwanzoni Paulo alikuwa muuaji, akaitwa Paulo, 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 akamuitikia aliyemuita, akawa mtume. Bwana pewe sifa. Kwa hiyo kila mtu anaishi maisha kulingana na wito aliyoitikia. Kwa kila mtu sasa hivi usilaumu maisha ulionayo, kuna aliyekuita ukawa kwenye mazingira ulionayo. Teja akuzaliwa kwa nini? Teja alikutana na teja mmoja kama huyu, akamwita Adamu, njoo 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 njoo, amba Adamu akuwa teja. Sasa huyu ni teja. Baada ya wiki moja Adamu mdomo utamea pembeni, atakuwa teja kwa sababu ameitikia nini? Wito wanayemuita.
Amen.
Paulo akuwa mtume, alikuwa muuaji kabisa. Paulo muuni muuaji, akaitwa, alipoitikia wito waliyemwita akawa sawa sawa aliyemwita.
Amen.
Angalia maisha ulionayo, kuna aliyekuita, kuna aliyekuita, kuna aliyekuita, kuna aliyekuita, kuna aliyekuita, kuna aliyekuita ukajikuta umefilisika, kuna aliyekuita ukajikuta una fedha, kuna aliyekuita ukajikuta hujaolewa, kuna aliyekuita ukajikuta kwenye mazingira fulani. Hata ndoa ulionayo ya mume wako, ya mke wako, mshukuru mume aliyekuita ukaitikia wito. Bwana apewe sifa. Mshukuru mke aliyekuita ukaitikia nini? Wito. Yaani leo kwenye hiyo ndoa mwanangu pale ni kwa sababu Bwana alikuita, huyo Bwana alikuita. Please come, let us stay together. Njoo tuishi pamoja. Now you responded the calling. Kwa kama aliyekuita alikuwa na akili chafu, hayo maisha ya kuishi maisha magumu ni kwa sababu ya wito ulioitikia.